Afrika haina usalama wowote bila mtaalam Vladimir Vladimirovich Putin. Afrika si salama bila kuwepo na Putin. Na haya si maneno yangu mimi, bali maana mimi nikiongea sasa, kazi yako ya kuongea ongea tu, kuchambua chambua tu, unaongea vitu ambavyo huvielewi. Wapo watu wa namna hiyo, lakini maneno hayo sio ya kwangu, bali ni maneno ya mtata hapo Burkina Faso, si mwingine bali ni Ibrahim TRAORE, kijana aliyejitambua miongoni mwa vijana ambao ni vijana wa Afrika, kijana aliyejielewa, kijana mdogo wa miaka 35, wakati vijana wengine wa miaka 35 wakiwa wanafanya uchawa, yeye basi ni kijana ambaye kwa sasa ni kiongozi wa taifa la Burkina Faso, ambalo taifa hili alifanya mapinduzi, kwa sababu Ibrahim TRAORE kwa cheo kijeshi ni captain, na Captain Ibrahim TRAORE alipindua hii nchi, na baada ya kupindua, baada ya kuona kuna wahuni wanachezea taifa kwa maslahi ya manyang'au, kuna wahuni wanachezea nchi kwa interest za watu wa nje. Na kama tunavyokumbuka hayo mataifa 14 hapo hiyo Afrika Magharibi yamekuwa ni koloni la Mfaransa ambalo mpaka leo hii bado wanalipa kodi ya ukoloni kwa Mfaransa. Lakini mataifa matatu ambayo ni Mali, Burkina Faso na Niger wameshajiondoa tayari huko, hawalipi tena hiyo kodi, na wamesema wanaanzisha na currency ya kwao na wanaanzisha na central bank, na wameshaunda tayari umoja wa Sahel baada ya kujitoa kwenye umoja wa kiuchumi, umoja wa kinafiki wa ECOWAS ambao mwenyekiti wake ni Bola Tinubu, babu anayelala kwenye vikao ambaye ni rais wa Nigeria. Kwa hiyo Ibrahim TRAORE amesema yeye kwanza katika kumshukuru Vladimir Putin, kwa sababu hata juzi hapa tunakumbuka alimpelekea chakula tani kama milioni 25. Huyu Ibrahim TRAORE alimshukuru Vladimir Putin akasema hii ni priceless gift. Yani gharama yake hata uwezo ukasema ni gharama kiasi gani unaweza ukalipa. Lakini kumbuka mijambazi imekuwepo pale. Mifaransa iko hapo inachota tu dhahabu. Iko hapo haijawahi hata kupeleka chakula huko. Lakini watoto wao kule Ufaransa ndo wanaishi vizuri, ndio yani hawana tena mpaka cha kufanya, inabidi mpaka wachaguane mashoga. Si mnakumbuka jamani, juzi hapa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kamchagua shoga kuwa ni waziri mkuu. Alafu huyu shoga mwanaume kaolewa na mwanaume mwenzake. Alafu huyu shoga kwa sababu ndo waziri mkuu ambaye ni mke kamchagua mume wake huyo ambaye naye ni mwanaume, naye kamchagua kuwa si waziri, si wa mambo gani huko, si wa vitu gani, naye kamuappoint mume wake kwa waziri mkuu na waziri wa sijui ni usafirishaji, sijui ni usalama, sijui ni nini. Hawa ni ndoa ya jinsia moja. Yani hawana cha kufanya. Yani wameiba Afrika mpaka hawana cha kufanya, inabidi wafanye ujinga wa namna hiyo. Ndio maana ujinga wa namna hiyo haukuti kule kwa Putin. Na Putin juzi ametengeneza sheria ya kufunga hawa watu ambao ni nini, ni mashoga. Ndio hiki nilikuwa nakuambia juzi hapa kuhusiana na mzee wetu Museveni hapa Uganda. Ametengeneza sheria ambayo ni sheria ya nchi ya Uganda kuwa hapa kwetu Uganda bunge limekaa, asema hapa kwetu Uganda sisi tumeamua kuwa ni marufuku mapenzi ya jinsia moja. Lakini anawekewa vikwazo na Marekani, anawekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya. Kumbukeni sheria aliyoitengeneza sio ya Marekani, sio sheria ya Umoja wa Ulaya, ni sheria ya kwake pale Uganda. Leo utaniambia bado tuna uhuru? Matokeo yake wakamtoa kwenye mpango wa AGOA. Mpango wa AGOA ni mpango wa, yani ni bidhaa za Afrika zinachukuliwa zinapelekwa Marekani ili watu waweze kupata maokoto waweze kuendesha mataifa yao. Kwa matokeo yake wakaweka vikwazo, yani wamemuwekea vikwazo, yani unapangiwa mpaka namna ya kuishi, unatakiwa uishi namna gani. Hiki kitu ndio maana Ibrahim TRAORE anasema without Putin Africa is nothing. Kwa nini? Kwa sababu Putin ni mtu anayezingatia na kujali maadili ya watu wengine. Yaani atakutaka akusaidie kutoka hapa, kwa sababu watu wengine wanafikiria kwa nini Putin yuko busy kusaidia mataifa ya Afrika, ni kwa sababu ya uungwana alionao. Putin haji huku ili aje atunyonye, kwa sababu unajua mnyonyaji ni mtu asiyekuwa na kitu. Hawa wazungu hawana kitu kule Ulaya. Afrika tukifunga pap, ukumbuke, naombeni niwaambie kitu kimoja kuwa Mkumbuke kuwa ulimwengu unaihitaji Afrika zaidi kuliko Afrika inavyouhitaji ulimwengu. Hilo jambo mkumbuke. Na mkumbuke Ulaya ndio wahitaji wakubwa kuliko hata Marekani. Marekani angalau anaweza kajiendesha, lakini Ulaya ndio wahitaji wakubwa sana wa kuhitaji Afrika kuliko Afrika inavyowahitaji Ulaya. Isipokuwa tumeharibiwa wapi? Akilini. Tunahitaji ukombozi wa fikra. Tunahitaji tuweze kukombolewa hapa akilini. Wamevuruga, wamecheza na saikolojia yetu, wamecheza na akili zetu. Ndio maana tunaona bila wao, bila misaada yao, huku hatuweze kupiga hatua. Tawarudisha kwenye kauli ya Comrade John Magufuli alipokuwa anaongeaga kuwa hatuhitaji misaada yao, bali tunahitaji sisi tuwape misaada wanaotuletea misaada yao, kwa sababu alikuwa anajua, he knew very well kuwa misaada hii wanayoileta ni kiini macho, lakini wameshatuibia vya kutosha. Kwa ndio sasa Ibrahim TRAORE, kwa sababu amemstudy Vladimir Putin, amemuelewa Vladimir Putin, amemfanya Putin kuwa kama baba yake, na ndio maana unaona ana ujasiri wa kuongea kuwa Afrika bila Putin si chochote, kwa sababu itaangamia hii Afrika, kwa sababu hawa wengine wa mataifa mengine haya, hawa ni manyang'au ambao wametoa meno kutafuna mali za Afrika, kutafuna rasilimali za Afrika. Lakini Putin yeye yuko anawaamsha watu, na mtakumbuka mkutano uliofanyika juzi St. Petersburg, inaitwa African Russian Summit, ambapo Urusi na Afrika na viongozi wa Afrika walikutana pale. Ilikuwa St. Petersburg. Hii ni tofauti na ile ya 2019 ilifanyika kule Sochi. Lakini hii ya juzi hata Ibrahim TRAORE alikuwepo, kwa sababu kulikuwa na marais kama 16, lakini nchi zingine ziliwakilishwa na mawaziri wakuu. Hata waziri mkuu wetu hapa pia naye alienda kule Urusi, hii ya juzi hapa. Lakini hata huyu Ibrahim TRAORE naye alikuwepo pia, na unaambiwa pia ni kijana mpendwa apendwaye sana na Vladimir Putin, kwa sababu Putin amemwangalia, amemwona huyu ana akili, yani ni mtu yuko smart kichwani, sio mtu hovyo hovyo tu wa kufuata tu chochote kinachotakiwa kifuatwe. Ndio maana unaona katika hatua ambazo Putin amezichukua katika kumsaidia Ibrahim TRAORE, hatua mojawapo ni kujenga vinu vya nyuklia hapa Burkina Faso. Vinu vya nyuklia vijengwe ili wawe na nishati ya uhakika ya umeme. Lakini pia kitu kingine, juzi juzi kazindua viwanda vya dhahabu, jambo ambalo lilikuwa halipo huku Afrika, halipo. Yaani huku wanachukua malighafi, raw material, wanaenda wanachakata kule, alafu wanarudisha bidhaa huku. Kwa huku tunaenda kununua dhahabu ambayo imechakatwa nje kule, huku ni mchanga umechukuliwa, ni mawe yamechukuliwa, ikaenda kule vikachakatwa, alafu tunarudishiwa bidhaa. Ndio maana Ibrahim TRAORE alisema kuwa kama kweli nyinyi ni wawekezaji na mnataka mje Afrika, kwa sababu kweli Afrika tunahitaji wawekezaji, kwa sababu tunakokoa, leteni huku, jengeni viwanda vya nini, vya chocolate, kwa sababu tuna madini, njooni mjenge huku viwanda vya dhahabu. Ndio maana yake. Yani nafikiri unanielewa vizuri. Lakini sasa raw materials zinachukuliwa zinapelekwa nje, alafu huku tunarudishiwa bidhaa ambazo tayari wameshazichakata kule. Sasa uchumi hauwezi ukakua kwa namna hiyo, na hakuna kitu kinachoweza kikaenda kwa namna hiyo. Sasa huyu ndio Ibrahim TRAORE, na baada ya kumstudy Vladimir Putin akaona huyu ndio mkombozi wa Afrika. Ndio maana TRAORE anaongea anasema kuwa Afrika bila Putin, Afrika hii si chochote, haiwezi kaenda popote. Sasa nirudi kwenye pointi yangu. Viongozi hawa Putin alipokutana nao hii St. Petersburg 2023 juzi juzi hapa kwenye mkutano pale St. Petersburg katika kitu kinachojulikana kama African Russian Summit, tunakumbuka kuwa Putin alichokiongea, kwanza alisamehe madeni kwanza. Putin alisamehe deni ambalo Afrika ilikuwa inadaiwa dola za Kimarekani bilioni 20, Afrika hii yote Urusi iliyoikopesha. Kwanza lile akalisamehe yale madeni, akasamehe. Alafu akawaambia kuwa limeni chakula chenu, kwa sababu ukiwa na chakula mtu kukunyanyasa ni ngumu, lakini kama hauna chakula mtu Take advantage kwenye chakula. Lakini hebu jaribu kufikiria, tuna mito mikubwa huko Afrika. Tuna mto ambao ni mkubwa huko Afrika unaitwa mto Nile ambao unachukua 10% ya eneo zima la Afrika. Tuna mito kama Blue Nile, tuna mito kama mto Nile huo, lakini tuna nchi kama Zimbabwe, kuna nchi kama Congo na Zambia. Hizi ni nchi ambazo zikiamua kulima tunaweza tukaita hiki ni kikapu cha mkate kwa dunia. Yani hizi nchi zikiamua kulima vizuri yani, lakini hakuna kitu kama hicho. Okay, tuna access ya bahari, lakini Afrika hatufikirii kuanza kupeleka maji kwenye nini, kwenye nchi ambazo zina ukame, mpaka tunaacha watu wenzetu, ndugu zetu Afrika wenzetu wanakufa, kama huko Somalia, kama huko Sudani, Ethiopia, Eritrea. Tunaambiwa kule ukame umewaua watu. Umewauaje wakati kuna bahari? Tungeweza kufanya maendeleo ya pamoja, tukafanya kama Gaddafi alivyofanya, kwa sababu Gaddafi wakati alichukua nchi hiyo ya Libya miaka hiyo kulikuwa ni ukame, kwa sababu lile ni jangwa pale. Hiyo nchi asili yake ni jangwa, lakini alipitisha mto katikati ya nchi. Gaddafi huyu, umbali mrefu sana, maji yakapita, kwa hiyo maisha yakawa ni maisha mazuri. Sasa tunashindwaje kuchukua maji kutokea baharini alafu tukayapeleka kwenye nchi za wenzetu ambazo zina ukame, ili alafu tuwaambie haya, endeleeni kulima wakati maji yale yameenda, tutengeneze hiyo mito. Lakini Afrika ndo ile sijui tunaambiwaga ni kichwa cha mwenda wazimu. Siamini hilo kuwa ni kichwa cha mwenda wazimu, isipokuwa ni sisi hatujajitambua kama Ibrahim TRAORE alivyojitambua. Na Ibrahim TRAORE anajua kabisa katika kujitambua huku, hii Afrika yetu bila Vladimir Putin hatuwezi tukaenda popote pale. Ndiyo kauli aliyoiongea huyu mtata ambaye kwa sasa ni kiongozi wa taifa la Burkina Faso, ambaye tunamuita ni Thomas Sankara wa pili, ambaye amekuja baada ya Thomas Sankara kuuawa na rafiki yake kipenzi aliyekuwa anaitwa Blaise Compaore, dikteta huyu, ambaye naye alikuja akiichukua nchi akaitawala muda mrefu sana, akaitawala miaka mingi, miaka ya udikteta. Maisha ni ya hovyo, maisha ya kijinga kabisa, watu wanaishi, lakini yeye ananeemeka tu. Ndio viongozi wengi wa Afrika, yani wao hawajali maisha ya wananchi, wanachokijali ni wao matumbo yao, na hivyo wawe na mamiradi makubwa, wawe na fedha nyingi, ajihakikishie mpaka kizazi chake cha 10 kitakula hizo fedha. Lakini hapa kuna raia wanateseka, kuna raia wanapata shida, lakini wao wapo kulinda interest za mataifa ya magharibi. Hiki kitu ambacho TRAORE amekiongea ni jambo kubwa sana. Ameongea jambo kubwa, tena jambo la busara mno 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 sana sana. Ndio maana akasema bila Putin Afrika hatuwezi. Ndio huyu Putin sasa pia kwenye ule mkutano aliwaambia viongozi wa Afrika kuwa nitawapa chakula mataifa ambayo ni mataifa 7, yakiwemo naye niliyoyataja Eritrea, Ethiopia, Sudani, hivyo kote huko atatoa nini? Atatoa chakula. Yes, kwa hiyo ndugu zanguni, mambo ndivyo yalivyo. Ndio mtaalamu huyu, mtata huyu, mimi namuita huyu ni nuru ya Afrika, pamoja na wenzake wale wawili Assimi Goita pamoja na Ibrahim Tchiani wa Niger, na waita hivyo. Kwa hiyo ndicho alichokiongea. Asanteni sana kwa kunifuatilia. Tuendelee kukaa pamoja hapa kwenye channel yetu ya Ukuu wa Mwafrika, tukiongea mambo ya kiuafrika zaidi na uafrika wetu kiendelea kumiminika zaidi na kuendelea kujipenda. Asanteni sana.